Huo, alitakiwa kumwoa dada wa ndugu yake, si yule aliyekuwa mapacha wake. Hapo ndipo chuki na wivu ulipoanza kujengeka na ndani ya moyo wake. Ili kumaliza mgogoro huo, Adam aliwaamrisha watoe sadaka kwa Mwenyezi Mungu, na yule ambaye sadaka yake itakubaliwa ndiye atakayekuwa katika haki. Habil alikuwa mchungaji wa mifugo, hivyo akatoa sadaka bora kabisa aliyonayo, kondoo mzuri na mwenye afya. Lakini Kabil, ambaye alikuwa mkulima, alitoa sehemu duni ya mazao yake bila kujali ubora wake. Mwenyezi Mungu akakubali sadaka ya Habil na akaikataa ya Kabil. Hapo ndipo moto wa wivu ukawaka zaidi ndani ya Kabil. Akamwambia ndugu yake kwa hasira, "Nitakuua." Lakini Habil akamjibu kwa utulivu na hofu ya Mwenyezi Mungu, akisema, hakika Mwenyezi Mungu huwakubalia sadaka wacha.